Bunju naenda kunani kupunguza maziwa, kwa sababu jambo la hili swala la maziwa makubwa, waandishi wa habari, linaniuma, kwa sababu utakuta mtu anakuja anaandika comment mbaya, miziwa sijui kama nini, mara sijui anamwambia yule mwanamume wangu, oh, mbona huyu mwanamke uliomuoa na maziwa makubwa. Mambo ni mengi. Kwa sasa mimi mwenyewe tuhuma za maziwa kutuhumiwa kila siku, kushtakiwa maziwa, nimechoka, naenda kupunguza maziwa. Ndo niliongea na Muna Love, kwa sababu Muna yeye ametengeneza dimples, ila mimi naomba tu niwaambie sitawakwaza kwa sababu yeye ana dimples za humu, mimi nataka niweke dimples za hapa, nikicheka humu kubonyee kwenye nyusi.
Wow, amazing.
Okay? Nataka nikirudi huko itakuwa nina shape ambaye amazing. Nitakuwa mrefu, kiuno kinataka kikatike, nijichonge, yani nataka nyenyewe mnisahau.
Okay.
Nyama nyama tunapunguza hizo.
Kwa muda gani baby?
Nyama zote nazikata, yani nitakuwa mwembamba, yani kipotabu. Kama hapa nilipo mwembamba, sio mnene sana, lakini nataka nizidi kuwa mwembamba.
Okay.
Nataka niwe na shepu kubwa.
Kwa muda gani baby unakaa huko?
Okay, sawa. Utakaa kwa muda gani labda?
Nitakaa miezi 3, si unaona mabegi yangu?
Okay. Hapo hapo umesema kwamba unaweza kufanya surgery kupunguza na nini, na maana jinsi ulivyo hivyo haujikubali Masha.
No, mimi najikubali, ila pia tu nimeamua kwa sababu kama Muna Love ameamua kunani kusema kwamba yeye eti oh, mimi nimeenda kuweka dimples, nimeona kavutwa hii hapa anavutwa nyama. Sasa mimi nikamcheki DM, nikamwambia Muna, dadangu vipi gharama zake? Nikaja kujua gharama zake ni milioni 300 kujibadilisha mwili mzima. Mimi nikamwambia okay, haina shida, nataka niweke dimples za hapa. Yeye nataka nina dimples hapa, niwe mwanamke wa kitofauti. Pia bila kusahau, lazima maziwa nifanye nini? Nipunguze. Mtoto anakuwa nini na chuchu saa 6. I'm here for you.
Hizo saa ngapi ulizokuwa nazo?
Hapa nilizokuwa nazo ndo saa 13 sijui. Manake mzigo wana.
Kwa hiyo tutegemea ukirudi utakuwa na zile za kukonyeza zile.
Yeah, of course. Kwanza dimples zitaanzia hapa kama nilivyowaambia. Vile vile pia bila kusahau kabisa, nimejipanga na nimejizatiti. Sasa hivi nataka nifanye vitu vikubwa katika tasnia yetu hii ya muziki. Ushaelewa? Mimi ni promoter, hakuna mtu ambaye asijua kama mimi ni promoter. Hivyo basi leo pia nitamtambulisha msanii wangu.